Uliye juu. Baba, leo nimekuja na shida nyingi sana. Baba, angalia mwanao jinsi ninavyohangaika. Sina makazi Baba. Baba uliye juu, e Baba wa mbinguni, Baba bariki, nataka ngurumo na vyani.
Niangalie mwanao. Baba, naomba makazi. Baba wa mbinguni, naomba makazi. Baba, angalia Yohana ulimpa makazi Baba. Baba angalia. Baba angalia. Wengi umewapa makazi, mimi kondoo wako. Baba, hujanipa makazi.
Baba, naomba makazi. Ili ni deni Baba, ninakudai Baba, naomba makazi Baba. Baba, naomba makazi Baba, naomba makazi.
Baba, naomba makazi. Baba amesikia maombi yangu. Vipi baba? Baba umekuja. Baba nina imani. Baba, lakini mbona umevaa maski? Kwani na huko mambo yameshafika?
Sitaki maneno mengi. Mimi ni malaika mzurulaji, nimekuja kukuletea majibu ya maombi yako.
Wewe ndiye nilikusoma kwa Ibrahia 14.
Ndio.
Wewe ndiye nilikusoma Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Wewe ndiye nimekusoma katika kitabu cha Waisraeli.
Ndio.
Wewe ndiye umekuja leo kuniletea msaada.
Ndio.
Basi naomba ulichotumwa na Baba unikabidhi makazi yangu.
Maombi yako yamesikilizika. Mbingu zimegawanyika, radi zimepigika huko mbinguni. Bwana amekupa makazi, amekupa makazi ambayo ni mema na ni mazuri kwako, ambayo yatakutenganisha na magonjwa, ambayo yatasababisha wewe ulindwe kama rahisi. Makazi yenyewe sasa naomba uyasikilize. Makazi hayo ni jela.
Sikiliza Bwana, kamwambie Bwana, nitajenga mwenyewe, nitajenga mwenyewe.
Kwa hiyo utaki.
Jela siendi na watoto wawili.
Kwa hiyo utaki.
Wewe sio malaika wa ujenzi, wewe ni malaika mtoa roho.
Kwa hiyo utaki.
Jela nenda mwenyewe, mwambie Bwana nitajenga, nitajenga.
Kwa hiyo utaki.